Ibra, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuandika hapa jumbe tatu ambazo nimeona bwana nikusogezee na Together. Zuchu ujumbe wa kwanza anasema kwamba pesa yoyote ambayo unatumia kwenye eating, kula vizuri, eating well, kula vizuri, pesa ambayo unatumia kwenye kuvaa vizuri, dressing well, lakini pia pesa ambayo unatumia katika kuzunguka dunia, kwenda sehemu kuenjoy vacation, hivyo mbuga za wanyama, vyovyote vile yani unavyotumia kuenjoy katika dunia, anasema hapo unakuwa ni hizo pesa unakuwa haupotezi. Hizo pesa unakuwa haupotezi. Kwa hivyo wale ambao wanaogopa labda kula vizuri, kuvaa vizuri, kuzunguka kwenye dunia eti kisa wanahisi kuwa wanapoteza pesa, Zuchu anakuambia hizo pesa haupotezi. Bali ni moja kati ya kazi za pesa. Kama una pesa ni moja kati ya kazi ya pesa. Pesa unakuwa haupotezi endapo utakula vizuri, utavaa vizuri, utatembea kwenye dunia, kubadilisha mazingira. Lakini pia akaja akaandika huu ujumbe anasema kwamba waliniambia kwamba nenda popote ambapo nathaminiwa na mimi nikakimbilia kwa Mungu. Waliniambia niende popote ambapo ninathaminiwa na mimi nimekimbilia kwa Mungu. So Zuchu anasema hakuna chochote kinacho hakuna mtu yoyote anayekuthamini, anayekupenda, anayekujali kama Mungu. So ndio maana anasema kwamba waliniambia nenda popote ambapo nathaminiwa na mimi nikakimbilia kwa Mungu. Lakini pia ujumbe mwingine anasema kwamba sometimes the most spiritual thing you can do is have fun. Kwamba moja kati pia kitu ambacho unaweza moja kati ya kitu ambacho ni cha kiroho zaidi unaweza ukakifanya ni ku have fun, kujiburudisha mwenyewe, kujipa raha mwenyewe. Anasema ni moja kati ya kitu cha kiroho zaidi unaweza ukakifanya, au sio? Ya, kujipa raha mwenyewe.